Mavyawe methoi onthe ala mekũĩa manenga mũuo na eanĩsya wendi wa ngoo syoo. Mavyawe methoi onthe ala mekũĩa manenga mũuo na eanĩsya wendi wa ngoo syoo. Ũtanu wa mũndũ wa kĩmena na tonovi ew'aa mũyo ona enda maithĩna. Alikaa nyumba kwake na kũng'eng'ua ĩtheka ayasya meya methoi menda meye maĩye nthakame.
Huku chumbani kwa mama sio vizuri, mimi najisikia vibaya.
Ah, sasa wewe wasiwasi wako nini? Sikiliza, hii nyumba ya kwangu na hichi chumba cha kwangu. Eh? Wewe mwenyewe umeona juzi kilichotokea. Tumejipanga tuje kupiga shughuli zetu huku. Umeona? Mara katokea alipotokea hata hatujamuita. Yaani ulikuwa unataka na leo itokee hivyo hivyo?
Sasa namuibia penzi, ndo nimuibie nije nifanyie huku kwenye chumba chake?
Ah, sasa wewe unamuibia penzi lake kivipi? Eh? Sikiliza, wewe si umeona kule kwako mwenyewe ushatia midawa hapo. Wewe unataka tulale kule tutoke na akili au? Eh? Alafu isitoshe, mimi swala la kusema eti unitoe hapo nipeleke guest, hilo swala mimi alipo. Eh? Hapa ndo kwangu. Kwa hiyo tukitaka kujipigia mipasi yetu, tukitaka kujipigia mimechi yetu hapa hapa nyumbani.
Sawa, lakini kishingo upande. Sasa baba, utaniweza?
Nani mimi? Sikiliza, wewe hujajua maana hizi kofia. Hizi kofia maana yake ni akili nyingi na kuwa na busara. Na busara yenyewe ndio hii. Mimi mpaka ameniita midfield kisheti mzee wa bako kwa ajili ya vitu kama hivyo. Nishakutana na mechi za kutosha. Itakuwa wewe bwana.
Na hicho kitambi?
Ah, hichi kitambi? Hii fremu tu, lakini miziki yangu naijua mimi mwenyewe. Mi sio kama mafundi wanamaliza shule zamani, ila wanabeba mabegi mpaka ukubwani. Mi niko vizuri.
Wakati nakuonaga unafakamia chipusi na zile tambi tambi. Mimi najijua mwenyewe, ndio maana nakwambia hivyo. Mimi shughuli yangu tukianza ni kama napasua kuni au mbao, na ndio maana nakataaga kuanzisha mahusiano nani, kwa sababu sio wote wananiweza. Ndio maana nakuuliza baba, uko vizuri? Maana nikikuangalia hizo nyama hamuna kitu, ni mafuta.
Ah, sasa masuala ya chipsi na masuala ya mechi vinaingiliana vipi? Oya, mimi mwenyewe nishajipanga mpaka nakuja kukutana na wewe, najua kabisa kwamba hii leo ngoma mbichi.
Sawa, utaweza masharti yangu?
Ah, masharti? Ah, mpaka nimekuja humu ndani mimi nitaweza, hamna shida.
Haya, sharti la kwanza, kwanza kabisa nataka nani, hili godoro tulitoe hapa tuliweke chini, hiki kitanda kitoke nje, hii neti tuitungunyue tuipeleke nje, na lile kabati liende nje, nani mlango huo tunafunga funguo na yenyewe tunatupa nje.
Ah, subiri kwanza, tena nisikize kwa makini. Hivi vitu tuvitoe nje vyote, kwani imekuwa vita eh? Alafu unavyoniambia swala la hiyo neti eh? Hebu kumbuka kitu kimoja, sawa? Hiyo wakati tunataka kuifunga hapo tuliita TANESCO wakatuwekea ngazi yao ndo tukafunga hiyo. Wewe leo unaniambia tuitoe, tunaitoaje eh? Alafu hilo kabati tulitoe nje. Wewe sikiliza bwana, usitaki kunichimbia mikwala yako. Mimi nishakwambia mimi nakuweza vizuri tu. Hii sio vita na wala humu ndani hatupigani. Ili jambo lenyewe ni muda mchache tu tunalimaliza, mambo mengine yanaendelea.
Mimi baba najijua. Hapa tukishaanza mechi nikaanza majudo, yani hapa tunapasua kila kitu. Ndio maana nikakwambia kwa usalama vitoe nje. Najua ukuta hauwezi kuharibika, lakini hapa nikianza kabisa vikiamuka vya nyumbani, nikipiga hizo judo, lazima kila kitu tuvunje. Kwa hiyo kwa usalama bora vitoe nje na tufunge mlango kabisa, ili watu wasitubuguzi. Yaani humu ndani libaki godoro na sisi, vingine vyote toa nje. Kingine hii hapa
eh?
Hiyo hapo unatafuna, halafu maji yake unameza. Hii hapa inaitwa kiremba. Shika hiyo hapo, unatia kwenye nani, unaelewa bwana, usijifanye kirandage eh.
Hii wewe, hili si vumbi hili? Mbona mimi nishaweka hivyo, nafikiria mimi nitaingia vitani kizembe.
Ah, hata kama umeshatumia we ongeza, utanishukuru baadaye. Najijua mwenyewe.
Sasa Mi nitaanza na hii afu baadaye ndo namalizia nini? Namalizia kilemba. Leo sasa ukisikia vita majimaji ndo leo kitapigika humu ndani, watu hawawezi kujua huyu winga au.